Subscribe Mwananchi Digital.
Kwa ujumla leo sherehe ishafunguliwa kusherehekea miaka 20. Kwa hiyo tukasema kwamba ilikuwa kipindi cha corona, kwa hiyo haikuwa rahisi kuwapata watu katika mazingira kama haya. Tukasema basi leo tunapoelekea kufanya kifanya kikubwa ambacho tutakiona baadaye, basi tuunganishe sherehe hii na tukio hilo. Kwa hiyo nawashukuru sana nyie ambao mmethubutu kuacha shughuli zenu kuja kuungana na sisi, hasa kipindi hiki ambacho watu bado wana wasiwasi kuhusu ugonjwa wa corona.
Ni bahati mbaya au bahati nzuri, naongea kama ni founding editor wa Mwananchi, founding manager wa Mwananchi Communications Limited. Kwa kujibu swali lako, nilikuwa na ndoto wakati naanzisha Mwananchi, kwa sababu ndio nilioisimamia. Ile ndoto kama imetekelezwa, imetekelezwa kama 60%, 40% hazijatekelezwa. Hiyo unayosema ya pull out haijakuwa, kwa sababu malengo niliyokuwa nayo mimi wakati ule ilikuwa zile pull out baadaye ziwe marbling, haijafika. Kwa hiyo malengo yako kwa mimi hapa ni founding editor bado 60% yes.
Gazeti la Mwananchi kwa ufahamu wangu ni gazeti ambalo limejitofautisha sana kwenye utoaji wa habari, kwa maana ya habari halisia na kuaminika zaidi. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja tu, naweza kukikumbuka na nitaendelea kukikumbuka. Kipindi nimeteuliwa CRDB, nilitoa kichwa cha habari kimoja kinasema mkurugenzi mpya na hali ngumu, na walijaribu kuweka madondoo kama 10 za kufanyia kazi. Kwa hiyo walituonyesha changamoto, lakini walitupa weledi mkubwa wa kuzifanyia kazi. Kwa labda niendelee kuwakumbuka kwa hilo.
Kwa miaka kama 20 iliyopita nilikuwa mtumishi wa PSPF kama CEO. Kwa hiyo tumefanya kazi karibu na Mwananchi na nilikuwa na watania hapa. Kuna moja ya kazi ambayo naiona kama inabakia kwenye kumbukumbu zangu za kazi walizofanya, kwa sababu nilikuwa kwenye social protection. Ile kazi walizofanya ilinigusa sana. Waliserialize article kama za aina mbili ya watumishi ambao mchango wake kwenye jamii pengine tunaweza kawa hatuupi uzito unaostahili. Waliandika articles zinazohusu maisha ya wadada zetu wanaofanya kazi katika baa. Kama kuna mtu alisoma ile, nadhani atatambua kwamba ya hapa kazi ilifanyika. Lakini pia walifanya kazi hiyo kufuatilia madereva wa magari yanayokwenda nje ya nchi wanaosafirisha mizigo. Ukisoma unaweza kadhani kama ni hadithi ya kawaida, lakini ina mafundisho mengi, na nadhani wenzetu wenye majukumu ya kuangalia sera katika mambo ya ajira, katika mambo ya jamii, walisaidia sana kuonesha nini kinaendelea katika jamii. Kwa hiyo siku zote nimebakia kuwa mpenzi wa magazeti ya Mwananchi na familia yake, ambayo nadhani pia kwa mahusiano wa karibu sana na Sunday Nation, The East African, nadhani familia moja. Nikiri kwamba mimi hayo tangu yalivyoanza mpaka leo huwa sijakosa kusoma.
Before sijaingia Mwananchi, we can all agree kwamba ukisikia tu neno gazeti, what you think of Mwananchi. Ni kama sitotaja kampuni, lakini kuna hizi huduma za simu, ukifikiria tunaenda kutoa hela kwenye simu, kuna kampuni ya kwanza unaifikiria. So that's what I thought nikikuwa nasikia Mwananchi before sijaingia Mwananchi.
But nilipoingia Mwananchi, it's nilipata experience tofauti, nimekuja kugundua kwamba it's bigger than what I thought in terms of professionalism, the content, and even the layout ya paper yenyewe. You know, when you go to buy a gazette, you can see a good content, but the designing or the layout, the paper quality, ikakuangusha kidogo. But my experience with Mwananchi, it's a very good paper with a lot of professionalism and quality with it. Asante.
Mimi nakimbilia gazeti ya Mwananchi kupata taarifa zenye uhakika mara nyingi. Kwa hiyo ni watu ambao wako makini sana na wanapenda sana kubalance habari, kitu ambacho mimi napenda tunasoma taarifa mbalimbali. Lakini kofia ya pili ni kama partner. Kwa hiyo sisi tumeenjoy partnership na Mwananchi kupitia SportPesa takribani miaka 2, almost 3 sasa hivi. Na katika partners zetu wote, yani Mwananchi ni among the best partners. And of course kuna wengine pia, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya Mwananchi. Huko tutakuja kwingine. Leo tusichukue vibaya kakangu. Labda ni hayo. Tunashukuru.
Mimi nafikiria Mwananchi ni zaidi ya undugu, kwa sababu ndugu yangu hapa Nanai na Mwamba Timba ni watu ambao kusema kweli tumetoka mbali sana, miaka mingi sana nyuma, labda kabla hata Mwananchi hajaanzishwa, lakini tumekuwa kwenye tasnia hii ya habari kwa muda mrefu tukishirikiana kwenye mambo mengi sana. Lakini mimi kitu nachoweza kusema kuhusu Mwananchi ni uthubutu, uhalisia, uweledi wanasema hiyo, sio uhakika na kupiga kazi. Kwa hiyo mimi niwasifie sana timu nzima ya Mwananchi, nikianza na wewe na nikishuka kote waliokuwepo katika gazeti la Mwananchi, kwa sababu ni gazeti ambalo hata mimi sisemi kwa sababu upo, mimi nazungumzia kwa sio kama Luka amesema wakati yupo hapa, lakini ukitaka kupata habari ambazo zina uhakika, kusema ukweli, ni magazeti mawili unanunua, moja ni Mwananchi, lingine siwezi kulisema. Basi mimi nawashukuru na niwatakie birthday njema, na nafikiri tuendelee kupiga kazi, na uhakika kuna products nyingine ambazo tuko katika mazungumzo ambayo labda inaweza ikatangazwa sio sasa, lakini I think it will be one of the best products katika East Africa pia.
Msomaji anabadilika kila siku, anabadilika kwa maana ya mahitaji ya habari anazozihitaji, lakini pia anabadilika kwa namna ambavyo angependa kutumia au kuconsume hizo habari. Kwa hiyo sisi kama kampuni lazima tujiongeze kila siku, ufanye utafiti, uulize, upate feedback kwamba huyu mlaji, huyu partner wako anataka nini. Hiyo katika matangazo, hiyo katika kusoma tu, katika biashara, lazima pia tupate utafiti kujua anataka nini. Na kwa sababu hiyo leo tutakuwa na kitu ambacho tutaelezea ambacho kutokana na utafiti tunachokifanya ili msomaji wetu aweze kuenjoy maisha. Labda mwisho kabisa ambacho kimenifurahisha ni katika feedback ambazo tumesikia hapa kwa wasemaji mbalimbali ambao ni wateja wetu. Imenipatia fundisho moja kwamba kumbe waandishi wa habari na hasa wa magazeti hauvutii wasomaji kwa kuandika habari za siasa tu. Maanake ukifuatilia vizuri habari zetu hata za redioni, hata za TV, lakini hasa magazeti, tunapenda kuandika habari za siasa, hasa za matukio ya kisiasa. Lakini tumeona hapa kaka yangu Adamu anasema yeye alivutiwa sana na story ya wafanyakazi wa baa, akavutiwa na story ya madereva wa malori wanafanya nchi za nje. So which means habari ambazo sio political bado zinaweza kuwavutia wasomaji, na huo ni ujumbe mkubwa na mzuri kwa waandishi wa habari. Bado tunaweza kujenga biashara yetu, tukakuza usomaji wa magazeti yetu, listenership ya redio, viewership ya TV, kwa kuja na habari ambazo sio za kisiasa, ila habari ambazo zinagusa maisha ya watu ya kila siku. Bado tunaweza kufanya biashara.
Subscribe Mwananchi Digital.